Wewe mtoto kiungwana. Unakuwa unafanya mambo yasiyokuwa na mwelekeo. We mama. Huyu ana matatizo gani huyu? Naficha na siri eh? Unajua mimi mpaka imefikia hatua namuolea mke yule ili aweze kupata tulizo na nafsi yake ni wewe. Sasa ikiwa wewe hujui matatizo yule pale, hivi kwa mfano ndo mmeachika. Pale ndo yuko na wewe. Hivi kama ndo anakuacha inakuwaje? Alafu nasema ndo hujui hata kitu kimoja. Basi mambo unayokwenda nayo si yapendi.
Sawa baba.
Wewe gaga na ukwa hali walimkavu, lakini kwa wewe mimi naanza kupata balala kidogo kidogo, naanza kuona sala zake.
Karibu sana mzee bwana.
Bwana mimi nimeshakaribia.
Na umepungua safari hii.
Ah!
Jembe hilo.
Wewe acha tu. Kilimo babu. Kilimo kimepamba moto.
Maendeleo vipi shambani?
Kwa bwana maendeleo magumu.
Kwa nini?
Ah. Huko bwana kiukweli kuna balaa la panya.
Panya.
Wanaanza kula mazao ya juu kwanza, wanachimba mpaka mizizi ardhini.
Ah, mzee bwana acha utani bwana. Kwa hiyo unataka kuniambia panya wanakuja shambani wanakula mazao yote?
Sijui msimu huu ndio tushafeli. Sio kama msimu uliopita.
Lakini mzee, kuna dawa za kupulizia hapo shambani na vile vile hao panya si wana sumu zao. Kwa nini usiweke kwanza?
Wewe unapozungumza mzee wote nishapita wima. Wewe ukienda kwa dukani kuuza sumu ya panya, balaa utakaolipata hapo, yaani utarudi huku unaangua kilio, matokeo yake watu wanataka kuuza la kujibu na unashindwa.
Kwa hiyo mzee unataka kuniambia ule ufuta wote hamna kitu, wewe uniambia umekubali kweli kweli.
Sasa kwa hapa tutapika udananda. Mimi nakwambia hivi.
Mjomba.
Mjomba wewe.
Shikamoo.
Marhaba mjomba, salama.
Salama za huko?
Hali vipi?
Safi. Nilikumisi.
Unishindi mimi.
Umefika saa ngapi?
Ai. Bwana muda hata sio mrefu sana, maana hata joto halijapoa.
Eh, kaka, za safari.
Naam. Bwana safari tunamshukuru Mungu tumefika salama. Naona ndio unatoka kwenye mambo mambo.
Eh.
Bwana tunashukuru.
Sasa hizi shangazi.
Salama, ujambo?
Nipo na mwanamzi huyu bwana.
Eti.
Tubadilishana mawazo hapa.
Ah, niingie ndani kidogo
Hamna tabu, hamna tabu. Mimi bado nipo hapa. Na mjomba. Nipo habari.
Anko umekaa kidogo tu uko shota mindevu.
Unajua mtoto wa kiume hataki kukaa mtoto wa kike.
Ehe, niambie mjomba wangu. Vipi kwema uko lakini?
Huko bwana. Bwana hata sio.
Kwa nini tena?
Ah. Huko bwana panya.
Panya.
Wametimka panya shambani.
Du.
Wanaanza kula mazao juu. Wanateremka mpaka chini kwenye mizizi, wanachimba mle. Yaani balaa wanalofanya sio la kawaida. Yaani kiasi kwamba sio kama misimu yote.
Lamla. Lamla. Nenda basi ndani. Na maongezi mzee.
Basi mjomba, baadaye tutaongea.
Mimi nasema mjomba, haya haina tatizo. Mjomba usijali bwana.
Tutaongea baadaye maana sijui na
Ah, mtoto wa kike lacha jiko barazani kwa mtoto wa kiume ashina kamba.
Karafuu nizikute kwa mama. Shehe, una mushkeli gani?
Samahani kaka.
Shehe wangu unataka kurogwa wewe? Au kibaka unataka kunikaba?
Hamna, mimi sio kibaka, nimeghafilika kaka, nisamee.
Sasa barabara yote hii shehe wangu, barabara yote hii. Angalia bwana, barabara yote hii shehe wangu, barabara yote hii mpaka eh?
Nimeghafilika kaka, naomba unisamee.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani na ugonjwa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona Karo kangu kadogo kwa nako ulikuwaga unakachoma.
Dada. Kaka. Bwana, kuna taarifa kidogo zimenifika, lakini sio mbaya, ni mzuri, lakini na mimi ni wajibu wangu kuzifikisha kwenu kwa sababu ni za familia nzima. Taarifa zenyewe ni kwamba nimepokea barua ya posa. Unaelewa vizuri eh? Lakini sasa katika harakati ya kuipokea nikaona kwanza nijue nani anayekusudiwa.
Ndio.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Mbovu, anakukosea mwanao. Sasa pita pita zake nikaona nyumba hii inamfaa. Nilikuangalia jina la barua mle ta binti yetu Rami.
Alhamdulillah rabbil alamina.
Mimi nimeletwa barua mimi. Mnachekesha nyinyi. Aliwaambia mimi nataka kuolewa nani? Alafu mjomba, kwa nini unapokea barua bila kunishirikisha mimi mwenyewe?
Sasa wewe Ramla hapo unazungumza kitu gani?
Sio unazungumza kitu gani?
Hiyo ni bahati dadangu.
Sikiza nikwambie kitu. Kifupi mimi sitaki kuolewa jamani. Sihitaji kuolewa. Kwanza anataka kunioa ni nani?
Kuna kijana mmoja mtoto wa Mzee Mbovu Saidua anaitwa Kitalu.
Kitalu?
Alikuwa hapo ametoka zake nje huko amerudi. Kwa hiyo yeye madhumuni yake ni kwamba aje kuolea nyumbani, hakutaka kuolewa kwa ughaibuni.
Mjomba, unajua nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu sana mjomba wangu. Mimi sitaki kuolewa jamani. Tusiingiliane kwenye maisha yangu. Sawa eh?
Ramla, sikiliza. Umepata bahati dadangu. Kubali kuolewa, mtu katoka zake nje. Kubali kuolewa uende kwa mumeo.
Sitaki. Kwenye ndoa naenda kukaa mimi, so wewe. Sitaki.
Wewe. Tena usirudie hizo kauli zako, nitakupiga vikofi sasa hivi.
Wewe nipige tu kaka, sawa eh? Lakini mimi siko tayari kuolewa na mtu wa aina yoyote. Sijui umenielewa eh? Sio Kitalu, sio nani. Sihitaji kuolewa jamani, tuelewane. Ah.
Haya.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani, naumwa ugonjwa wa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona? Karo kangu kadogo kwa wako na kulikwaga unakachoma, kipofu ile kusauona
Kitalu nimemkuta.
Hiyo ni salamu.
Itakupa salamu baada ya kumuona Kitalu. Wewe jibu, Kitalu nimemkuta sijamkuta? Na imani wewe ndo Kitalu.
Ndio mimi.
Ehe, kilichokufanya nyanyua hizo kwato zako 1 2 3 mpaka nyumbani kwetu kupeleka barua kitu gani?
Kwa sababu nakupenda.
Unampenda nani? Mimi. Hivi kabla hujanyanyua hiyo miguu yako ukaenda nyumbani kwetu ulijisaminisha kwenye kioo wewe? Alafu ukajiangalia, alafu ukaniangalia na mimi. Unahisi tunaendana? Wewe kama una shida ya kuoa, mwanamke sio ungeoa. Una shida na wanawake sana, si ungemuoa wewe?
We tuheshimiane.
Wewe ni kitu gani?
Tuheshimiane dada, nakwambia. Tuheshimiane kabisa. Yaani mimi ndio na kakaangu.
Kama wewe ni mkomeshaji zaidi ungemkomesha huyo kaka yako, sawa eh? Sikia sasa nikwambie. Mimi hakuna yote atakayenioa zaidi ya kaka yangu. Kama wewe ni hodari wa kuoa, muoe na wewe dada yako huyo, sawa eh?
Kitalu unaona?
Dada nawe usinyamaze kimya.
Kwa hiyo umefurahi mimi kunitukana, umefurahi?
Sasa mimi mwanaume mzima nimenyamaza kimya, wewe mtoto wa kike unashindwa kunyamaza kimya.
Kwa hiyo umefurahi mimi kwa sababu mimi niolewe na wewe, umefurahi? Umefurahi nakuuliza? Unaona kawaida sana eh? Tuheshimiane nakwambia. Matatizo yako usiniletee mimi. Umenielewa Kitalu?
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Suna isineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Babu.
Naam bwana.
Oh babu.
Marhaba, salama.
Ah, sio kwema babu.
Ehe, tatizo nini?
Babu toka kwa Kitalu karudi, kila siku nyumbani umekuwa ni matatizo tu matatizo.
Eh? Haya, matatizo gani tena mjukuu wangu?
Yule Ramla kaja nyumbani, kamtukana Kakitalu, kanitukana na mimi. Eti anasema mimi niolewe na kakaangu.
Na kila siku hakuna tatizo lingine, Kitalu, Kitalu na wewe na nini? Maana yake nini?
Nampokea yule binti, yani kaka anipokea mimi. Mimi nimechoka matatizo, ndio maana nimekuja kukuambia ongea na mjukuu wako, nimechoka matatizo babu.
Kitalu, Kitalu huyo anakufokea wewe.
Ndio huyo huyo, nimechoka matatizo. Mimi nimeamua nije kukuambia wewe, ongea na kaka Kitalu. Mimi nishachoka.
Okay, mimi nitaongea naye Kitalu, lakini Kitalu akiwa hapa anakuwa mpole.
Mimi nimechoka, mwite mjukuu wako umwambie nimechoka matatizo.
Lakini haya matatizo ya Kitalu mimi yashanifikisha hatua mbaya. Kila siku Kitalu, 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 Kitalu. Jamani mtaniua.
Mimi natukanwa babu, mimi nimechoka.
Ah, huyo Kitalu bwana. Sasa yeye angekuwa anakuja kunieleza, babu, limetokea hili na hili na hili. Haya mambo sisi tunahitaji kuyaweka sawa. Sasa yakiwa kila siku, unajua sisi ukiangalia sana mimi na nyie familia. Eh? Sasa leo inatokeaje haya mambo kila siku mpaka watu tuje tukosane kwa jambo dogo tu? Okay, mimi nitaonana naye Kitalu, nitamweleza.
Ah, mimi naenda.
Haya, wewe nenda.
Ah, usisahau kumwambia.
Haya, nitamwambia.
Oho, mzee Mbovu Saidwa.
Naam bwana. Ah, sawa.
Asalamu alaykum.
Salam Sheikh.
Nina habari za mjini kwetu.
Alhamdulillah. Salama bwana.
Kuna habari gani zaidi?
Ah, bwana, habari mbaya. Bwana, mjukuu wako amekuja nyumbani, amekuja kutukana.
Na Allah.
Wallahi bwana, matusi kama ni barua.
Da.
Yeye mwenyewe ndio aliyeikataa ile barua.
Sawa sawa.
Mimi mjukuu wangu amekubali na akanituma. Mpaka leo ninavyokuambia mjukuu wangu hayupo vizuri kwa ajili ya lile swala.
Ni kweli.
Yeye kaja katukana mbele ya mama watoto wangu, pana wageni pale walikuwa wananiheshimu.
Allah Allah.
Eh? Najua shekhe, mimi nimeshangaa jinsi tulivyo tunaishi mimi na wewe, na yeye kujana kuja kulifanya hili.
Ni kweli.
Eh bwana.
Kakaangu, mzee wangu, na kuomba tafadhali, kwanza hizo taarifa mimi ndio kwanza ninazipata kutoka kwako.
Naam. Naam.
Ila ninachokuomba, niko chini ya miguu yako, ni uiradhi.
Naam.
Yule mtoto dada yangu
Naam.
sio katoka na yeye, nimetukana mimi. Na kuomba ni uiradhi, niko chini ya miguu yako.
Tunalifanyaje hili?
Kono tayari mtoto ndio keshaufanyia habari, hatuwezi kuukata.
Ndio.
Na kuomba ndugu yangu, hili mimi nitalifanyia kazi, na kwa kuwa nimeshalipata limekwisha.
Inshallah. Naam. Lakini unajua shemeji yako kachukia sana.
Lazima
Kachukia. Sasa uje wewe mwenyewe pale uje kumweleza kwamba bwana, hili jambo mimi nimelisikia kwa huyu bwana, lakini niacheni mimi nitalimaliza.
mimi nasema tuombe Mungu, lakini kwanza ninaanza kulisafisha hapa nyumbani kwangu.
Amina bwana. Inshallah.
Likishakaa sawa hili, mimi kwa shemeji nakuja muda wote sawa, mimi pale kwangu inshallah.
Basi inshallah bwana. Ngoja nikukatie angalau.
Hapana, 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 usijali kaka bwana.
Eh? Ah bwana tu. Hivi vitu vya hamu shekhe.
Najua. Najua bwana.
Naam.
Abasi, Abasi, hebu njoo hapa.
Mzee. Vipi basi? Shikamoo.
Shangazi yako yupo?
Shangazi yupo.
Hebu mwambie aje hapa.
Mbona mpera mpera vipi?
Mwambie shangazi yako aje hapa, ndio swali liko mezani.
Shangazi. Baba anakuita. Vipi mzee?
Hebu tulia. Dada,
Kaka.
una matatizo gani wewe?
Yapi tena kaka?
Unajua kuna baadhi ya vitu nikivizungumza utaona kama na kutovukia adabu. Kumbe sivyo ilivyo. Hii tabia gani iliyoanza sasa hivi? Ya huyu mtoto kutoka hapa binti yetu kwenda kutukana miji ya watu, maana yake nini?
Kaka, sifahamu chochote kakaangu.
Wewe ufahamu kila kitu, wewe ufahamu wewe kitu gani unachokifahamu wewe?
Saa ngapi mambo haya?
Haiwezekani hata siku moja. Yani sijui unajua mengine nikiyazungumza itakuwa na kutovukia adabu. Ina maana uramla kweli kutoka mji hapa kwenda kutukana miji ya watu kule bila sababu ya msingi. Hii tabia imeanza lini? Malezi yamepatikana wapi?
Welama anasoma mjomba wako ni kweli?
Na kwa nini unaenda kutukana kwa watu?
Eh?
Ndiyo nimeenda.
Kwa nini? Kwa nini kwenda kutukana kwa watu? Mbona unafanya tabia mbaya?
Sasa mnaniforce niolewe na mtu ambaye simtaki, si bora nimfuate mwenyewe muhusika.
Mwana matatizo haya. Sasa ya malezi haya. Hii tabia hii imeanza lini katika mji huu?
Sasa ulikuwa una sababu gani ya kumfuata mpaka kwenda kumtukana?
Ndio nishaenda. Afu lolote fanyeni.
Umesikia maneno haya?
Ama
Hii tabia, adabu hii. Haya ndio malezi tulomlea huyu mtoto. Unaona? Hiyo sasa ya kutukana miji watu.
Kweli baba, inawezekana karogwa yule.
Unaona kazi hiyo? Mtoto wenyewe mmoja yule kama mzizi wa roho.
Wewe labda njoo.
Wewe
Wewe nini?
una matatizo gani?
Kulikoni? Hebu sogea hapa.
Hebu pita hapa.
Huyu atakuwa na malaria huyu. Peleka hospitali, huyu ana malaria. Alafu tena malaria yenyewe ile kali.
Sasa tunaacha mkutano mmoja tunaingia mkutano mwingine.
Wewe una matatizo gani? Nataka uniambie una matatizo gani? Unaumwa? Eh? Nini sasa ni? Una usalama?
Unapoulizwa uwe unajibu, sio unakaa kimya kama umenyang'anywa ulimi.
Una tatizo gani? Wewe una matatizo gani na mtoto una matatizo gani? Una usalama wewe hapo?
Sasa useme.
Eh? Mama mimi na haya hiyo mimi toba.
Haya. Sasa kilichohitajika kimepatikana. Hiyo hatua ya kwanza. Haya, tujue mapema kabla halijachwa. Mimba ya nani?
Unaulizwa jibu.
Unapoulizwa swali lazima una majibu. Hiyo mimba ya nani? Hapa kulifahamu utamu, lakini sasa tena ndio lishakuwa gumu.
Wewe Ramla. Mzee. Baba mimi sihusiki na lolote mimi nakwambia baba. Sihusiki na chochote mzee wangu. Mimi sielewi chochote mzee.
Ah, wewe unataka kuuza, ndio maana huyu mpumbavu wa akili.
Mimi sielewi chochote, sielewi chochote babangu. Mimi sielewi chochote.
Mazingira mengine mimi nakuwa siyapendi ujue. Yaani
Acha Mungu mimi sijui chochote father.
pumbavu. Wewe unataka kunibishia mimi? Tulia hapa, nitakushindia ngumi sasa hivi.
Mimi father sijui chochote.
Wewe pumbavu. Ina maana anaweza kata uongo hapa. Mbona tunatana aibu katika familia?
Baba, mume wangu hahusiki na chochote.
Na unapoongea wewe una uhakika na unachokizungumza.
Kweli baba, mume wangu hahusiki na chochote. Labda aitaka mwenyewe.
Kataka kivipi?
Haitaka kulala na mume wangu.
Eh?
Ndio baba. Naomba nikuulize swali.
Uliza.
Hivi unahisi unamridhisha mumeo au kumpa kile anachostahili?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba unaonaje ukaongea na kaka na mimi akanioa?
Unachokiongea unamaanisha au?
Kwa unavyoniangalia unahisi nina chembe yote ya wasiwasi?
Na wewe unavyoongea kwa hiyo yaani una hata aibu, uone hata haya.
Sasa aibu inatoka wapi? Nimeongea kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu. Mwambie mumeo na mimi anioe. Basi.
Ni rahisi rahisi tu.
Ugumu unatoka wapi hapo?
Nisikilize Ramla. Kama umeshindwa kuniheshimu ni bora uniache kama nilivyo. Kwani wewe dada aina gani? Mbona una busara, una heshima?
Sasa nilichokosea mimi hapo ni kipi?
Sikia nikwambie, usinichanganye akili yangu. Naomba toka. Toka!
Nitoke mimi? Alafu mbona kama unajisaulisha? Kumbuka mjengo ni wa ulisi. Kati ya mkwe wako wewe ambaye ni baba mume wako na mamangu mimi. So wewe ndio ni wa kutoka. Nenda utufuna.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Suna isinezani.
No.
No.
Kwani dada ya mateso gani?
Kwa nini?
Leo asubuhi nimekaa pale amenifuata.
Ndio.
Ameniambia eti nije kukuambia wewe umuoe awe mke wake wa pili.
No? Niambie dada yake.
Safi, mambo.
Fresh kama kawa.
Sana.
Fresh?
Sio sana.
So sana hapa wakati tulikuwa na chat ndani huko bwana eh.
Sio sana. Unajua kwanza mbona hujafunga? Unajua unanitenga tangu nimekuja hata hutaki kuongea na mimi.
No. Ah, wewe bwana naona unazingua bwana. Sasa mimi nakutenga vipi bwana dada yake bwana? Sasa mimi nilikuwa naingia juu hivyo ujue saa hizi. Si unajua mishi ukigeuka nini? Nakuja tunapiga story. Tutapiga story hadi muda unaotaka wewe.
Kweli. Haya.
Au sio?
Hapo hapo una kipele.
Ah.
Sema baadaye ukija nitakutumbua vizuri.
Ah, utakuja kunitumbua.
Sawa.
Ah, unapenda makuzi ujue dada yake ujue unazingua ujue. Sasa kwa kisenene ujue nimemcheka mkwe mimi. Oa basi mida.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza nkawa chizi.
Wewe
Naam. Kwa hiyo amekufuata ndo amekwambia hivyo? Yuko wapi?
sijui. Sikia nikwambie. Mwambie dada yako kama ameshindwa kuniheshimu basi aniache kama nilivyo.
Kipindi una furaha, kumbuka mimi nina maumivu. Kwa basi na moyo wote wa huruma. Nionee huruma na mimi binadamu mwenzio. Kwani ukimwambia kaka nioe tatizo liko wapi wifi? Tatizo liko wapi?
Kwani Rahma, una matatizo gani wewe? Eh? Una matatizo gani nakuuliza? Eh? Kwani nimekukaa humu kwenu imekuwa sababu? Mimi nakosa raha zangu za msingi kwa ajili yako mtu mmoja. Naomba tuheshimiane. Umenielewa? Sio kukaa hapa kwenu mimi nikose amani. Umenielewa? Wewe unaumia na nini kwanza? Mimi yule pale kakako unaumia kitu gani? Eh? Nimekukataa Rahma. Naomba niache. Iwe mwanzo na mwisho leo.
Alotaka Ramla alifanya hivyo kwa ajili ya kumtaka mume wangu.
Ina maana wewe ndio unafanya Ramla.
Mimi baba sina kosa lolote mzee wangu, mimi sina kosa lolote.
Sasa unaenda wapi?
Ndio mzee.
Wewe bwana wewe. Naomba unisikilize. Maana sasa hivi sisi tushakuwa watu wazima.
Ndio.
Kuna jambo nataka kukuzungumza. Lakini tafadhali tafadhali chunga ulimi wako.
Au sijali, siwezi.
Usije kafikia hatua ukaeneza maelezo yenu nataka kukuzungumza hapa ukawa mtihani kwangu, utanitatiza.
Hamna mzee wenu, niamini tu mzee wangu, siwezi kufanya hivyo.
Sio, unanielewa vizuri? Jambo ambalo nataka kukuzungumza siku ya leo juu ya kumuoa Ramla. Hilo jambo bwana, mimi siko radhi nalo. Yaani siko radhi nalo kabisa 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 kabisa, siko radhi nalo. Na ninakueleza hilo jambo kwa sababu kuna maana maalum na kuna maana kubwa. Mimi karne yako nimeiona na inshallah nitaendelea kuiona, lakini karne yangu mimi hujaiona. Kwa hiyo ina maana kubwa sana kukwambia hivyo. Lakini swala la kumuoa Ramla hili jaribu sana kuepukana nalo, yaani jitahidi kadri ya uwezo wako wote, hakikisha wazi hili swala lisiwepo. Hata kama itakuwa shangaza kwa kushawishi, afanye ushawishi wake anaoujua yeye mwenyewe, yani mbinu zake zote, jaribu kuifyatua mitego yake, usije ukaingia hata siku moja katika 14 yake. Hicho kitu usikihitaji kwa.
Yaani mzee, mimi niko pamoja na wewe.
Sawa.
Kabla ya hapo mzee, mimi msimamo wangu ndio ulikuwa kama hapa sasa hivi unavyozungumza. Mimi siwezi kumuoa yule binti baba. Alafu kizingatia mimi na mke kama hivyo. Sawa? Alafu kitu kingine, wewe mwenyewe unaona sasa hivi vita leo kuwepo hapa inayotokea sasa hivi. Mambo makubwa tu mzee wangu. Yaani hapa tutakuja kuchawana visu, tutakuja kulogana hapa. Hivi hivi mimi nakwambia mzee wangu. Na tu hapo mwenyewe unaona ushahidi wako mwenyewe unaona hapa. Sasa hivi na dada yako hauelewani naye kabisa. Na mambo kama hivyo yashaanza kutembea chini chini hapa. Watu wanazungumza mengi tu babangu. Alafu leo tena mimi nije kufanya ndoa na yule binti inakuwaje hapo? Tunataka hapo ndo tutakuwa tuzikani, tunagawanyika tena hapo. Kila mtu anakuwa kivyake vyake.
Mimi sina tatizo.
Ndio.
Unafahamu? Lakini tambua wewe sasa hivi umeshaoa.
Najua hiyo.
Sasa iwapo kama mkeo atakuja atagundua ya kwamba wewe ndio uko na yule binti, wakati mwenye kishaanza kumuita hivi leo kumbe anamuita mke mwenza, inakuwaje mahali hapo? Matokeo yake sasa wewe unapigana na dada yako na mimi huku ninakuja nagombana na dada yangu, tunazikanaje hapa?
Kwa inakuwa vita tu.
Kuwa makini.
Hapo tena inakuwa vita, vita yake sio ndogo na vita yenyewe hapa inazungumzia hapo hapo uchawi tu. Tutapigwa tunguli hapo.
Kuwa makini. Sihitaji hizi taarifa umwambie mtu yoyote, ziache kama zilivyo. Uwe mtoto wa kiume.
Hapana mzee, siwezi kuzungumza.
Lakini jitahidi sana kutumia mbinu zako zote unazozifahamu. Mimi niko pamoja na wewe kwa sababu ndio mtoto wangu wa kiume ninayekutegemea.
Asante sana.
Sasa ni lazima inafikia wa kipindi cha kukaa kitako na kuweza kubadilishana mawazo na kupeana haya na yale, ili kuhakikisha wazi mambo yanaenda sawa juu ya mstari. Yule dadangu mimi namjua. Wewe unamjua yule baada ya kuzaliwa na mimi. Ndio maana ukamwita shangazi, lakini mimi namuelewa vizuri mno.
Na sasa hivi maelewano hamna. Maelewano hakuna sasa hivi bana wewe na yeye hakuna. Mimi ndo kabisa sometimes hata usalamu wenyewe siitikie vizuri.
Sasa hapo ndo hujamuoa mwanawe. Ukimuoa inakuwaje?
Mikofi tu muda wote.
Sikukatazi usimuite shangazi au mtenge au mba. Ukitaka kulipata jambo la mtu kuwa karibu naye. Sio ka sijui wapi huko alafu nyumba kubwa unagombea sijui wapi. Hicho kitu hakipo. Ukitaka kulipata jambo la mtu yote kuwa karibu naye. Utapata habari zake zote.
Ila mzee tunapokwenda mimi naona tunalogana. Huku tutalogana. Yaani vita inayozungumza hapa vita ya uchawi.
Ndio maana nikakwambia nenda taratibu pole pole, usitumie nguvu. Nguvu zina wakati wake, rai ina wakati wake. Usije ukajaribu hata siku moja ukachanganya kati ya nguvu na rai ukaweza sehemu moja, zikikuponyoka utakaa mahali pabaya.
Hawa watoto wametukosea.
Tena umetukosea kweli kweli. Hadi moyo wangu nafsi yangu inaumia. Yaani moyo unaniuma kweli kweli yani. Lakini sasa kaka, mimi nilikuwa nina ombi.
Ombi lako.
Ombi langu naomba tumshawishi Abasi amuoe Ramla.
Hilo haliwezekani.
Kwa nini kaka?
Swali zuri. Aibu na fedheha tuliyoipata mpaka dakika sasa hivi, halafu waje waoane ndugu. Ramla uzuri wake akaolewe kwingine, Abasi naye akaoe sehemu nyingine. Hiyo kwangu mimi haina matatizo, lakini sio ndugu waoane. Hicho kitu kwangu mimi hakipo na wazolo halipo. Yule Ramla ananiita mimi mjomba kwa sababu mwanamume, ningekuwa mwanamke mamake, wanaoana vipi?
Huyo Abasi alikuwa juu kama huyo ndugu yake mpaka akamtia mimba.
Au mlikuwa mshapanga tayari na mwanao ili mradi ili liweze kutokea hivi? Hilo haliwezekani tena, futa mawazo hayo. Yaani inabidi uondoe kabisa mawazo hayo katika kichwa chako. Inabidi hayo lazima uyaondoe. Ujinga wake si upendi huo. Tena lo wazo uliondoe kabisa. La Ramla kuola na Abasi.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Suna isineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi neza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 na mana mawenge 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 na mana mawenge mawenge mawenge.
Lamla, habari yako? Unafanya nini hapa? Eh? Sura yako inaonekana una matatizo, si ndio?
Matatizo yangu yanakuhusu nini?
Sawa Lamla. Kama utojali nahitaji nikusaidie. Unaweza kunishirikisha kwenye hilo?
Sitaki. Alafu mbona hii king'ang'anizi sana?
Lamla, labda nikwambie kitu kimoja. Najua kuwa unanichukia, unihitaji. Kawaida Afrika tuko hivyo. Unapomwona mwenzako ana matatizo.
Hakuna cha Waafrika, ungepita tu na yako. Niache mimi na maisha yangu. Mbona unifuatilia sana? Nenda na safari zako.
Lakini Lamla, hii sehemu sio sahihi ya kukaa wewe. Alafu wewe ni wa kike. Mimi nakufahamu vizuri. Wewe si dadake Abasi?
Kwani unataka nini?
Lamla, sura yako na jinsi ulivyo unaonekana una tatizo kubwa sana. Nahitaji kukusaidia kama utojali.
Sitaki.
Usifanye hivyo Lamla. Wewe ni binadamu.
Sitaki, nenda.
Sawa, najua hutaki na unanichukia. Lakini jaribu kuangalia na mazingira yenyewe yalivyokuzunguka hapa. Alafu uko peke yako. Tatizo hili.
Kama hutojali, naomba niongozane na wewe. Nahitaji kukusaidia kwenye hili.
Ongozana na mimi.
Naomba niongozane na wewe. Kuomba basi.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Oh, Maramla. Karibu mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, karibu.
Asante. Nimekuja kumuulizia Ramla kama alipitia hapa.
Ramla leo hapa sijamuona. Sijamuona. Kwani kuna nini?
Yaani ametoka kwenye mazingira ya kutatanisha, hata sielewi yani. Amenichanganya yani, ametoka hata eleweki yani. Ameelekea wapi? Ametoka na jazba. Nikasema basi kuja nipite hapa nije kuulizia kama alipita.
Hapa leo mimi sijamuona. Ila unaweza ukaenda kumuulizia labda kwa Adija au kule kwa kina nani Ashura kule, labda unaweza ukapata majibu.
Jamani, ananichosha. Haya, ngoja niende. Jaribu.
Haya mama, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Karibu. Pita ndani. Pumzika ndani. Dada, nisikilize kwa makini. Unamwona huyu binti? Ukimuona mtu yoyote anamuulizia au anamtafuta, usije ukasema kama umemuona.
Kitalu, huyu si mtoto wa watu? Afu ni mtoto wa kike. Wewe unajitafutia matatizo?
Matatizo ni ya kwangu, nakwambia hivyo kwa sababu narudia tena, usije ukamwambia mtu kama umemuona.
Kitalu, huyu si binti jana alikuwa anakusema? Alikuwa anakuchamba, si ndio huyu? Eh?
Sawa?
Mbona mng'ang'ania?
Dada.
Mbona unatafuta matatizo wewe?
Dada, naomba unisikize kwa umakini. Sitaki kurudia tena na sitaki maneno maneno. Nakwambia hivi kwa sababu zangu. Naomba, najua ushanielewa. Sitaki maneno maneno mengine.
Hayo matatizo yako utajua mwenye, mimi simo. Kinachokukuta mimi simo. Upo, tusishirikishane.
Baba.
Vipi umemuona?
Nimezunguka kokote sijamuona mtu kabisa. Kokote mimi nimehangaika sijamuona mtu. Sasa utakuwa baba huu uzembe. Afu jambo mimi naona babangu linakuwa serious sasa. Ili linakuwa serious. Afu linakuwa na ugumu upande wangu. Afu mimi nanipelekea kuchoka sasa. Mimi nimechoka. Sababu utoto huu. Tokea asubuhi tunahangaika kama watoto wadogo manake nini sasa?
Sikiliza. Kuchoka na kushindwa kijingajinga na marufuku. Yaani hapo hiyo ni madhaifu. Sipendi kabisa kuona mtu anatoa kauli kama hizo hapo za kushindwa kibwegebwege. Hicho kitu hakipo. Marufuku kukata tamaa.
Sasa baba anahangaika kote, mwanamke anatafuta kote haonekani. Na atatoroka vipi nyumbani kizembezembe kama hivi sasa? Uone sana tupatabu kama mzee wangu cheki unavyohangaika kwenye misitu kama hivi manake nini sasa?
Shangazi yako umemuona?
Shangazi sijamuona.
Sasa inabidi hapa kwanza turudi nyumbani tukatulize akili.
Sasa mzee tena nyumbani kwenda kufanya nini tena? Hapa mzee wangu mimi nakwambia hamna kuchoka. Hapa tunaingia na polini kote tunaenda kumtafuta mpaka tumpate ndio rudi zetu nyumbani. Lakini sio kizembezembe kama hivi manake nini bwana mzee wangu? Utarudi nyumbani hivi bila kumpata mtu bwana hivi?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mtu atafute polini.
Sasa mtu atafutwa wapi mzee?
Umeelewa vizuri? Mtu siku zote bwana hatafutwi polini. Huyu atakuwa yuko hapa pambano haya nyumbani nyumbani tu. Haya anatuzingua akili tu hapa.
Sasa kama yupo nyumbani mbona arudi nyumbani mzee? Wewe tunapata tabu sisi hivi. Toka asubuhi tunahangaika tunalandalanda hivi manake nini sasa mzee wangu?
Sasa leo unataka tuingie mapolini, twende wapi, twende wapi? Kisa cha kwenda kugongwa na nyoka kule ndio tumekufa sasa kule. Mteka nyingi na saba ufikwa na mwingi msiba. Huo ujinga.
Kwani mzee tunakubali kizembezembe, tunakubali kushindwa kizembezembe baba? Huyu mtoto mdogo wa kike tushinde sisi mtoto wa kike huyu? Kwa mashoga zake wote tushangaa na hatujamuona. Sisi watoto wetu, sisi vilume wetu tunahangaika kote hatujampata, tunafanya nini sasa?
Kurudi atarudi tu asudi, kwa nini asipate? Ndio maana nikakwambia twende nyumbani tukatuze vichwa. Kwa sisi, kwa kuwa sisi ni watoto wa kiume. Hilo mbona halina tatizo? Ni swala dogo tu. Usiwe mpuuzi. Sawa?
Nimekula mzee.
Ah, twenzetu. Twende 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 twende.
Twende basi tunaweza tukapata msaada, lakini vitu anavifanya alama mimi
Mimi nakwambia hivi wewe.
Njoo kae hapa.
Kwa nini Joka?
Sikiza nikwambie kitu. Unajua mimi nakuhitaji. Natamani sana kuishi na wewe.
Unahitaji kuishi na mimi?
Yeah.
Hilo ni swala linawezekana.
Hivi unafikiria kwamba maisha ambayo uliyokuwa nayo mpaka unajitenga vile kwa mtu ambaye unamfikiria, unahisi utapata furaha?
Mimi naomba tusidiscuss hili, sawa? Hapo unaniumiza mimi. Yaani sawa sawa na kuweka kidonda chumvi.
Okay. Maana yangu kubwa ni bora uwe na mimi ufurahie maisha yako.
Siwezi.
Okay. Hilo mimi najua. Maana hata ambaye unamfikiria pia nahisi kama hakufikirii. Kwa hiyo ni bora tungekuwa na mimi.
Kuhusu mimi na kitu ambacho nakihitaji kwenye maisha yangu, usidiscuss kuhusu hilo.
Nahitaji nitumie nguvu, maana humu ndani tupo wawili tu. Kwa hiyo naweza kufanya lolote lile, lakini sitamani kuonyesha nguvu zangu au kukuonyesha makucha yangu. Na ninachohitaji ukubali tu kwa moyo wako. Nakuomba sogea.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani, naumwa ugonjwa wa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unaombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona karo kangu kadogo kwako na kulikwaga unakachoma kipofu ile kosa uona tabele nimeshindwa kuona ili donda nguli au nadhani nani ataliponya? Sunaisineza nikawa bubu maana songei kigugumizi radha penzi lako inanizuru hata
Vipi dada? Huyo Ramla umefanikiwa kumuona?
Kama ningekuwa nimeona usingeona niko naye hapa. Maswali gani unaona unauza ya shombo hayo? Si ungeona niko naye hapa, usinichanganye mimi.
Unajua dada, ndio maana Mwenyezi Mungu mwanadamu akampa uongozi. Yaani hapo ndio umepewa ubavu mmoja, ndio hali hiyo. Hivi kama ungepewa mbavu tatu ingekuwaje?
Nyinyi mnanitenga, nimeona nyinyi mnanitenga, mnanitenga.
Ngoja kwanza shangazi, subiri basi shangazi. Sasa nakutenga nani? Tunakutenga tungeenda kumtafuta Ramla porini mpaka sasa tumerudi na mzee hapa hatujampata Ramla. Sasa unazungumza kule gani? Sisi tumekutenga sisi wewe.
Jamani, mimi najua Lamna alipo.
Mwanangu, mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Nataka mwanangu, nataka mwanangu, nataka mwanangu.
Ngoja basi shangazi, subiri basi.
Nataka mwanangu mie.
Ngoja basi. Ngoja basi shangazi, subiri kwanza. Kashasema Ramla anajua sehemu alipo. Ngoja tumsikilize sasa. Kitu gani unachokifanya iko?
Nataka nipeleka, nataka nipeleke mwanangu.
Ndio atasema yuko wapi Ramla. Sasa unapopaniki hivyo kitu gani? Ramla yuko wapi?
Lamna yuko nyumbani.
Yuko nyumbani kwenu?
Kaja na kaka yangu.
Unaona baba, unaona?
Bwana sikiliza. Huyo mtu sisi anatusumbua. Tangu asubuhi mpaka sasa hata chai sisi hatujanywa. Kwa sababu ya huyo kenge huyo. Una uhakika na unachokizungumza? Yu pende dada.
Ngoja kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Subiri shangazi, subiri shangazi. Unataka kwenda wapi? Ukashasema sawa, Rahma yupo kwao. Acheni mimi basi niende kutoka na Rahma, mimi ananisikiliza na ananielewa. Acha mimi niende kwao. Nitaenda kule nitamchukua kwa ustaarabu tu nitarudi naye nyumbani hapa.
Rahma ndio tunamtafuta. Hatujamwona mpaka saa hizi. Na wewe naye ndo unakwenda huko huko. Sasa na ole wako sasa uzame huko huko.
Naomba basi mkae hapa msubiri nikamfuate.
Changamka mara moja, tutataka majibu sasa hivi hapa.
Namfuata.
Alafu na wewe dada lazima uwe makini wakati mwingine. Sio unakurupuka kurupuka na maana sio kwa maana. Mimi bado kaka yako, hata kama inakuwaje. Yale sio maneno ya kuniambia mimi utakuwa unaleta uchula hapa bila sababu ya msingi. Watu wenyewe tupo wawili tu kama za macho. Alafu baadaye hapo nawe unakuja kuleta meta mambo yasiyokuwepo. Unakwenda unabua tatu unalalamika unafanya na maana zoezi la kwako peke yako au? Mimi kwa sababu gani mpaka nazula mchana kutwa?
Mimi roho inaniuma mwanangu.
Sasa mimi roho inaniuma. Roho bado inaniuma kwa sababu mimi mwanangu. Ndio maana mchana kutwa nilikuwa nazunguka kwa sababu kwake yeye. Alafu nakuja kuniambia mimi sifanye shughuli, sishughuliki na lolote. Hivyo inaingia akilini. Mimi mjukuu yule, na mimi si mtoto hivyo hivyo. Vitu vingine nao uangalia. Mimi kaka kwa kuniambia mimi nauza masuala ya kipumbavu. Dada uwe makini. Huu uchulo tunautafuta.
Kwa vipi? Shwari vipi? Kama kawa, wewe nitolee dadangu ndani. Sio unashangaa shangaa, mtolee dadangu ndani. Ramla yupo ndani, mnitolee sasa hivi rafiki yangu.
Lamna hayupo, ameenda nyumbani kwao.
Hebu acha upumbavu bwana. Sasa tumetoka nyumbani huko huko, nimekuja hapa. Na nimeelekezwa na mtu muhimu sana kama dadangu na wewe hapa. Kwa hiyo sitaki nifanye mambo mengine hapa nikaonekana mbaya. Nitolee dadangu ndani.
Nisikilize. Nimekwambia Lamna hayupo, ameenda nyumbani kwao. Wewe unataka nini? Unataka kubishana?
Sio kubishana, nataka dadangu atoke ndani.
Nishakwambia.
Wewe umejifanya umeoa rafiki yangu. Wewe kijinga. Ah, umemficha sio? Kwa mama dadangu umfiche sio? Umemficha dadangu, sio maana yake?
Kwa hiyo mwanangu umekuja hapa kwa fujo au vipi? Nisikilize mzee baba, nitakuletea ukenge, nitakuletea ukenge fala.
Utaniletea ukenge gani? Utakuletea mambo ya kishamba wewe?
Wewe nisikilize boy.
Unakaa na dada zatu ndani unategemea nini? Leta ukenge wako nituonyeshane hapa. Hata mambo ya kishamba.
Wewe mshamba wewe, jiangalia mwanangu, nitakufanya kitu kibaya wewe. Mshamba wewe. Ha? Kwa hiyo sister ndio umemwelekeza yule mshikaji hapa nyumbani. Nisikilize. Habari zingine za hapa nyumbani zibaki siri hapa hapa home yani. Usilete habari kama hizo, nitakuletea ukenge hadi wewe. Mambo kama hayo sipendi.
Kuna nini? Mbona makelele?
Achana nayo na ingia ndani. Dawa yako ipo jikoni. Utakipata.
We Kitalu, wewe una akili gani?
Eh baba.
Dada yako amenipata, ameniambia kwamba wewe umemfungia mtoto wa mtu ndani. Unawezaje kumfungia mtoto wa mtu ndani ikiwa wewe mtu umepata elimu, umesoma? Eh? Unamweka, ikishatokea hatari pale unafanyaje Kitalu? Wakati wewe mtu una elimu yako. Sasa mimi nakwambia, tafadhali nakuomba sasa hivi umuondoe yule mtoto kabla jua hili halijazama, umrudishe kwao. Nafikiri umenielewa. Wewe unakubali tu unaelewa, lakini hutekelezi. Mara ngapi leo nimekuambia Unaelewa babu, naelewa babu, lakini bado utekelezi ile ninayokuambia. Kwanza utakuja kupata hatari. Sasa kama umenielewa, nisije nikamkuta pale mtoto wa watu ndani ya nyumba yako. Na nitakuja tena kuja kuangalia kama yupo na kama hayupo, kama yumo ndani, basi mimi na wewe mpaka kwa mjumbe. Nenda.
Haiwezekani. Hapa kuna walakini. Na walakini huu ni mkubwa, halafu mzito. Na kuna siri ambayo iliyojificha. Pita chini kwa chini. Kwa sababu haiwezekani yule bibi aje hapa halafu adai ya kwamba eti Ramla yuko nyumbani kwangu. Sisi tunamtoa tarishi hapa ili mradi aende kule akaangalia mazingira jinsi yalivyo. Anakwenda kuangalia Ramla hayupo na katimuliwa. Huyu bwana kafukuzwa. Hivi kuna nini hapa? Hapa kuna jambo linalopita chini kwa chini. Lazima tuwe makini. Yatakuja kuenea matusi hapa mtaani hapa. Watu wazima kama sisi tukatukana. Sura zetu tunaziweka wapi ya ilahi? Tena watoto wadogo kabisa je kutuchamba. Na matusi si kwa watoto wadogo, hata watu wazima. Kutokana na sio kitu chema, hakipendezi. Lakini nachozungumza hapa kuna neno zito, kuna hatari tutakuja kumpoteza Ramla. Tusipokuwa makini na vichwa vilivyofunzwa tutakuja kumpoteza Ramla. Kwa sababu bado napata mashaka mazito sana. Yaani kiasi kwamba mpaka kile ngote imeharibika, hata sielewi inakuwaje. Bwana wewe. Hebu njoo kwanza. Mimi bwana hata akili yangu hata haijakaa sawa. Njoo. Bwana nimekuita.
Ndio mzee.
Unajua mpaka sasa hivi kuna jambo zito. Kweli. Tunavyotafakari mimi bwana akili haikai sawa. Nadhani utakumbuka mwanzo nilikwambia usimuoe Ramla.
Ni kweli. Na mimi siwezi kumuoa Ramla baba. Siwezi kabisa. Mimi nakuahidi. Kama tulivyopanga vile vile mimi siwezi nikamuoa.
Sasa kwa hali halisi ilivyo, itabidi Ramla umuoe.
Baba, kivipi sasa nimuoe Ramla? Tulikubaliana na tukasema mimi, ukasema kabisa mimi nisimuoe Ramla. Leo inakuwaje hivi? Hapana, mimi siwezi nikamuoa Ramla.
Sasa unanibwatiza.
Hapana. Hapana baba, sikubwatiza, lakini tulikubaliana kwamba mimi nisimuoe na ukanisisitiza zaidi ya mara tatu, zaidi ya mara nne. Mbona unabadilika ghafla sasa kwa nini?
Pole pole. Nasema hivi. Dini yako inakuruhusu. Tena naswihi kumuoa binamu yako. Hiyo haina mashaka.
Hapana mzee, mimi siwezi.
Hebu tulia. Tuliza kichwa. Dini yako bado inakuruhusu. Okay. Wanne. Kwa bado na nafasi kubwa ya kuweza kuongeza mke. Hususan ikiwa Ramla.
Ramla baba, Ramla mimi ni dada yangu, eh? Mtoto wa shangazi yangu. Inakuwaje unamfanya awe mke wangu? Baba mimi na mke baba. Na ule unakubalisha kabisa, unakubali kabisa ili kitu kipite niweze kumuoa Ramla. Inakuwaje? Mzee unanibadilika tena, unanibadilika ni mzee wangu.
Maneno mazuri fasuli kalimu. Walikibaini na kutabasamu.
Ah.
Nakwenda kumfuata Ramla na kuja naye hapa. Tumeelewana?
Ila mume wangu, kuna kitu mimi nataka kukwambia. Mimi nimekaa nimefikiria, ni bora Ramla tu muoe.
Mke wangu unasemaje? Eh?
Ni hivyo mume wangu.
Kwa hiyo hata wewe unanibadilika sio? Baba ametoka kuniambia neno hilo hilo na tena kuja kuniambia neno hilo, maana yake nini sasa? Ina maana hili jambo kumbe mmelipanga, si ndio? Mbona mnanivuruga jamani, mbona mnanichanganya? Mimi siwezi kumuoa Ramla, umesikia? Kama mmepanga hiyo njama, mimi siwezi nikaifanya hata mara moja.
Hamna mume wangu. Mama anaumia. Anakupenda Ramla.
Hiyo haipo hiyo, hamna hiyo mke wangu. Mke wangu mimi nakupenda sana wewe. Hapo haiwezekani leo mimi nije kumuoa dadangu. Siwezi nikamuoa dadangu, siwezi na sitaki.
Unaniweka machozi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza, wanavuta taswira
Mume wangu. Utakuwa hujamtendea haki ndugu yako.
Haki gani? Eh?
kilichokukwaza,
Haki gani kati Ramla mimi dadangu, kuna haki gani hapo mimi nitende tena zaidi? Nimesema siwezi kumuoa Ramla.
kawabu maana songei kigugumizi, radha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza
Sitaki. Baba tulipanga vile, baba kanigeuka na wewe tena unakuja unanigeuka leo live kabisa hivi, macho kwa macho hivi unanigeuka kabisa dadangu. Mimi nije kumuoa dadangu kweli? Dada yangu nije kumfanya mke wangu nilale naye kitanda kimoja kweli, inawezekana iko kitu?
mawengena mana mawenge mawenge mawengena mana mawenge mawenge mawenge.
Unaona jambo rahisi kabisa.
Ramla, wewe mtoto wewe. Yaani mimi ninashindwa hata sijui nikufanyeje. Kwa sababu nikisema labda pengine nikuchukulia hatua za kisheria, bado nitakushinda. Nikisema sijui nichukue hatua za kibinadamu, yaani kila nitakachokifanya kwa kweli lazima mimi nitakushinda. Hata sielewi unanitafuta kitu gani. Hivyo kwa una akili timamu katika kichwa. Unakwenda kukaa na mtoto wa mtu wewe, vema au utamleta. Kafa unafanyaje? Yaani hata hapo napo vile vile uchangiwa mawazo hapo, uchangiwa akili hapo kweli? Hii inaingia akilini. Huyu binadamu kama binadamu wengine. Unakaa na mtoto wa mtu bila idhini ya wazazi wake. Wewe unaona wapi hiyo?
Lakini mzee, mimi nampenda.
Unampenda eh? Kukaa naye bila idhini ya wazazi wake. Ramla, sikize mjomba. Unajua mjomba, mimi nakupenda sana. Hata mamako hili analifahamu. Yaani mimi silali kwa sababu ya wewe. Hata mamako anajua hili. Na hitajio lako unalolitaka lipo sawa. Lakini nachokizungumza, nataka turudi nyumbani ili tukae kikao ili uweze kuolewa na Abasi. Eh? Kelele.
Mjomba kweli?
Na hapa mjomba. Nimekufuata mjomba, twende nyumbani.
Sana Ramla.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani na ugonjwa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu, mbona karo kangu kadogo kwa wako nako ulikuwaga unakachoma kipofu ilikusahau hata mbele nimeshindwa kuona, ili donda nguli au nadhani nani ataliponya?
Unalolitaka utalipata. Na kila mchuma janga hula na wakwao. Pumbavu.
Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza nkawa chizi. Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani na ugonjwa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba
Usinisogelee nakuomba, tafadhali nakuomba usinisogelee. Naomba usinisogelee, sitaki.
Hicho unachotaka kukifanya hapo ni sahihi? Hauoni kama ni ujinga huu? Yaani wewe unataka kujiua? Hayo saa nyingine ni mapenzi tu hayo. Sasa nisikiliza nikwambie. Iko kitu unachotaka kukifanya hata Mungu hapendi pia.
Hata kama lakini akihusu ndio maana nakwambia usinisogelee, tafadhali nakuomba.
Wewe mimi sikujui. Umeelewa? Na mimi pia unifahamu. Lakini unachotaka kukifanya kwa mazingira kama haya pia utawaacha watu kwenye mtihani mgumu. Na hata kama hivi unajiua.
Naomba usinisogelee.
Nisikilize.
Nakuomba usinisogelee. Sitaki unisogelee.
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Yaani mimi siamini kabisa kwamba ni jambo dogo hilo ambalo linasababisha unataka kupoteza maisha yako. Eh? Sasa je, ndio ushajiua sasa. Unafaidika na nini? Eh? Kisa binamu yako anataka umuoe ndio sababu hiyo unajiua. Afu mbona ni jambo la kawaida? Afu tambua vizuri kwamba hata Mungu hapendi. Huko mbele unapoenda ungeenda kujibu nini? Na sisi watoto wa kiume tumeumbwa kuwa na koromeo babu. Nisikilize vizuri. Haya matatizo yanatukuta madogo madogo haya ni ya kupambana nayo sisi wenyewe. Haya, binamu yako sasa anataka umuoe. Haya, kwa nini unashindwa kumuoa? Yaani kumuoa wewe binamu yako, unaona hasara kumuoa binamu yako? Kisa wewe una mke. Na sisi ni watoto wa Kiislamu. Tunaruhusiwa kuoa wanawake zaidi ya wawili, watatu, mwisho wa nne. Na laiti nakwambia ungekuwa umejua, yani binadamu tunavyokuwa na matatizo. Mtu ana matatizo yake kuanzia nyumbani, kazini, kila sehemu anapopita ni matatizo tu. Kila sehemu mtu ana majanga. Na laiti kichwa chake sema kikatwe, ubebeshwe wewe, usingeweza kutembea nakwambia. Yaani ungekuwa unazunguka tu hapa. Sasa sikiliza nikwambie. Hilo swali lako ambalo linakusumbua kwenye kichwa chako, jibu lake ni hivi: ni kumuoa binti huyo binamu yako. Nyanyuka. Nyanyuka.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru, hata selewi naweza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 mana
Dada. Vipi, mbona hivyo? Kuna usalama?
Hapa hakuna usalama.
mawenge mawenge.
Aha. Kulikoni?
Basi alitaka kuchukua maamuzi magumu. Alikuwa anataka kujinyonga.
Unasemaje? Hivi sasa basi uko wapi?
Yuko ndani hivi tu kasaidiwa tu na watu wa Samaria mwema.
Kweli ni muda gani? Ujue dada, haya niliyajua. Haya mimi nilijua mapema kama yatatokea, kwa sababu kila jambo dada wewe hujui, kila jambo hujui, na nilishakwambia katika mawili moja litatokea. Lakini mwana wa muhunzi asipo sana basi huvukuta. Haya niliyatambua fika mno kama yatakuja kujitokeza mambo kama hayo.
Mama na mjomba, haya yote ni makosa yangu mimi. Laiti nisingefanya yote, sidhani kama yangetokea haya leo hii. Sidhani kama yangetokea. Yote ni makosa yangu. Najuta mimi, najuta. Naombeni mnisamehe wazazi wangu. Naombeni mnisamehe. Mama, mimi nimekubali kuolewa na Kitaru, niko radhi mama yangu. Nimekubali.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa nipo kitandani na ugonjwa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba unaombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu mbona karo kangu kadogo kwako na kulikwaga unakachoma kipofu ile kosa uona tabele nimeshindwa kuona ili donda nguli au nadhani nani ataliponya. Sunaisineza nikawa bubu maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru hata selewi naweza nkawa chizi. Mana mawenge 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 mana mawenge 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 na mana mawenge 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 na mana mawenge mawenge. Ah, sumu niliyokunywa imeshaanza kufanya kazi domoni, maana amekunywa paracetamol kameza na bia kinywani, nishaanza kuwa sisiki na naona giza machoni mimi. Ivo vijembe unavyoweka statasi usizani sioni, mi nimehaidi vyo unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza, wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu maana songei kigugumizi. Radha penzi lako inanizuru hata selewi.